Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Jioni ya leo, jioni hii nimekuja na ajenda moja ambayo natamani tuiombe pamoja. Ni ajenda inayoitwa neema ya wana wa Kora. Sema neema ya wana wa Kora kwa sauti kubwa, neema ya wana wa Kora. Watu wanaomjua Kora, Kora ni mtu ambaye aliwahi kumghadhabisha sana mtumishi wa Mungu Musa, na alifanya Musa achukie. Baada ya Kora kumwinukia Musa na Haruni, naye akaanza kujaji kwa habari ya utumishi wa Musa na utumishi wa Haruni. Kwa nini nyinyi kila siku tu ndio Mungu anasema na nyinyi? Kora akamkasirisha Musa, Musa akakasirika, Haruni akakasirika. Kwa nini wewe Musa unampeleka kaka yako tu Haruni? Ndio umemfanya kuwa nabii wako, eh? Ndio nyinyi mnaombaga peke yenu tu, nyinyi ndio ambao mnasemaga Mungu amesema peke yenu tu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Maswali mengi yakawa kwenye kinywa cha Kora. Musa akakasirika, akawaambia hivi, kama mmenidharau mimi na kumdharau Haruni na kumdharau Mungu wangu, na ijulikane leo, ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, kama ni Mungu amenituma kweli, kama Mungu hakunituma mimi, nyinyi mtakufa kifo cha kawaida. Lakini ikiwa Mungu amenituma, ardhi, mtakufa kifo kisicho cha kawaida. Biblia inasema baada ya Musa kuongea yale maneno, ardhi ikapasuka. Ardhi ikapasuka, ikameza Kora na watoto na wale watu wote zaidi ya 120 ambao walikuwa wameambatana kwenye uasi wa Kora. Kwa nini? Ni kwa sababu tu wamefanya uovu. Lakini Biblia inasema hivi, lakini watoto wa Kora hawakufa. Pamoja na kwamba baba yao alifanya uovu huu, lakini neema ya Bwana ilikuwa juu ya Kora. Uzao wa Kora haukufa. Baba yao akafa kwa uovu wake, baba yao akafa kwa dhambi yake, na wale wote waliomuunga mkono, lakini watoto wa Kora wakawa hai. Jioni hii tunaomba neema ya watoto wa Kora. Kama baba yako alifanya uovu, kama baba yako alifanya dhambi, kama kuna laana ulioirithi kutoka kwa wazazi wako, aidha ni ya kutoa sadaka, aidha ni ya mfumo mbaya watu wajua sadaka, aidha ni ya fitina, aidha ni ya kutesa wajane na yatima, tutaenda mbele za Bwana kuomba rehema. Iwapo baba yako alifanya uovu, ule uovu ubake juu yake mwenyewe na wewe uokolewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Hesabu sura ya 26 mstari ule wa 10 na 11, Biblia inasema hivi: nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na Kora na mkutano huo uliokuwa ulipokufa wakati wa moto ulipowateketeza watu 250, nao wakawa ishara. Mstari wa 11, pamoja na hayo wana wa Kora hawakufa. Pamoja na hayo wana wa Kora hawakufa. Baba yao Kora alifanya uovu. Baba yao Kora aliongoza mgomo, lakini ule mgomo ukamuua yeye, ukawaua na watu zaidi ya 250 ambao walikuwa pamoja naye.
lakini watoto wake wakabaki salama. Ninakuombea mwana wa Mungu jioni ya leo, hata kama kuna uovu wa sadaka aliyofanya baba yako, ninakuombea wewe ukaishi, ninakuombea wewe uishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Haleluya! Uovu wa Kora ukamwangamize mwenyewe. Kama ni baba alifanya dhambi na sasa hayupo, acha uovu ukae juu yako, lakini wewe neema iliyokuwa juu ya wana wa Kora na iwe juu yako katika jina la Yesu. Haleluya! Sema mimi niishi kwa sauti kubwa, mimi niishi. Kuna mtu ananiuliza hapa, kitabu gani umesoma mtumishi? Nimesema Hesabu sura ya 10 ya 26. Hesabu 26 mstari wa 10 na 11. Mstari wa 11, pamoja na hayo wana wa Kora hawakufa. Kuna wakati Mungu huwa anakumbuka rehema. Kuna wakati Mungu huwa anarehemu maelfu na maelfu wampendao na kuzishika amri zake. Kuna wakati Mungu huwa anagairi mabaya. Kuna wakati Mungu huwa ana separate. Kuna wakati Mungu huwa anatenganisha dhambi za mtoto na dhambi za baba. Kuna wakati Mungu huwa ananyofoa kizazi kukitoa kwenye uharibifu. Na wakati huo si wakati mwingine, ni wakati huu wa leo. Ninakuombea Mungu akunyofoe. Kama kuna uovu wa wazazi uliokuwa umekaa juu yako, Bwana Yesu akunyofoe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuangalie maandiko machache hapa. Kitabu cha Ezekiel sura ya 18 mstari wa 2 hadi wa 3. Kitabu cha Ezekiel 18 mstari wa 2 na wa 3. Alafu pia tutasoma kitabu kile cha Yeremia 31 29 hadi 34. Ezekiel 18 2 na 3, alafu Yeremia 31 29 hadi 34. Biblia inasema hivi, Ezekiel 18 mstari wa 2 na wa 3. Kama umefika sema amina. Ezekiel 18 mstari wa 2 na 3 nasema hivi: je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi nao watoto wametiwa ganzi la meno? Maana mimi nishivyo, kama mimi nishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kutumia tena mithali hii. Kama mimi nishivyo, kama mimi nishivyo, hamtakuwa tena na sababu ya kutumia mithali hii. Ni methali gani? Ni methali ambayo ilizoeleka kwa taifa la Israeli. Watu walikuwa wanasema wakimwona mtu ana maisha fulani, wanasema huyu mtu hii shida ametoa wapi? Sema huyu ni baba yake kulaga zabibu mbichi, ndio maana ganzi la meno limeenda kwa mtoto. Kuna maisha mwana wa Mungu wewe unayaishi leo ni kwa sababu ya ganzi la meno ambalo zabibu walikula wazazi wako. Nani aliwahi kula zabibu mbichi hapa? Kuna mtu aliwahi kula zabibu mbichi hapa? Eh? Nani aliwahi kula maembe mabichi? Ehe. Ukila maembe mabichi alafu kapewa mua, ushaona ladha yake? Unakutana kitu gani? Meno yakufa ganzi. Kwa lugha chenu mnahitaji hiyo kitu. Mnahitaji kule kwenu ile ganzi likiwa kwenye meno. Eh? Wewe kwenu mnahitaji engigine. Huyu mhaya huyu. Wewe kwenu mnahitaji? Kwenu mnahitaji hiyo engigine. Na wewe ni wa kule kule umuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Engigine, yani ukila maembe mabichi na mtu akakupa mua utakoma ubishi. Lakini sometimes hata ukivuta upepo unasikia meno yamepigwa ganzi. Hilo ndio ganzi la meno. Hasa ilikuwa hivi, zabibu mbichi ni sawa na malimao, yana uchachu huo, au sawa na maembe mabichi. Kwa ukila zabibu mbichi unashiwa ganzi la meno. Hasa kakawa ni kamsemo kwenye taifa la Israeli kwamba mtu akionekana ana maisha mabaya magumu, anasema huyu baba yake Alikula zabibu mbichi. Kwa lugha nyingine, kwa baba yake alikuwa ni mtu muovu, ndio maana haya yamemkuta. Mungu ulipofika wakati wa kurehemu, akashuka akawaambia, mtatumia methali hii mpaka lini? Anasema tangu sasa hamtatumia methali hii tena, ya kwamba baba za mtu alikula zabibu mbichi na ganzi la meno likaenda kwa watoto. Angalia ule mstari wa 3. Anasema kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kutumia tena mithali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo roho ya mwana ni mali yangu. Roho ile itendayo dhambi, yeye aliyefanya dhambi ndiye atakayekufa. Kama ni Kora ndio alifanya uovu, acha afe mwenyewe, lakini watoto wake na wawe hai. Na mimi ninakuombea mwana wa Mungu katika jina la Yesu, aliyekula zabibu mbichi siwe juu yake mwenyewe, lakini wewe uwe hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana wewe pia ni mali ya Bwana. Kama baba yako alivyokuwa mali ya Bwana, na wewe pia ni mali ya Bwana. Kama baba alivyokuwa ni ya Bwana, na wewe pia ni mali ya Bwana. Kila roho itendayo dhambi ndio itakayohukumiwa. Mwana hata uchukua mzigo wa baba. Leo hii tunatenganisha uovu wa baba uwe juu yake. Yesu rehemu katika jina la Yesu. Inatosha maisha ya ganzi la meno ambayo umepitia, inatosha sasa. Acha Bwana aondoe ganzi la meno katika jina la Yesu. Hasa napozungumzia maisha ya ganzi la meno, ni maisha ambayo mtu anakuwa na ukakasi wa kuchakata mambo magumu. Mtu ambaye ana laana ya wazazi, kuna vitu vinamshinda kwa sababu ana ganzi la meno. Ukiwa na ganzi la meno ukapewa mua, huwezi kutafuna, unaweza ukanywa uji. Ndivyo ilivyo. Mtu ambaye ana hizo spirit ambazo zimetokana na uovu wa baba yake, kuna mambo ambayo akikutana nayo magumu anaogopa, anashindwa, anakimbia. Sio kwa sababu nyingine, sababu ya uovu wa baba, uovu wa mama. Sio kwamba binti ameshindwa kukaa kwenye ndoa, sio kwamba hawezi kutunza ndoa. Changamoto ni kwamba kuna uovu wa baba, kuna uovu wa mama umemfuatilia. Kwa umetengeneza ganzi la meno, umetengeneza ganzi kwenye maisha yake, hasikii chochote wala haishi chochote. Yaani hana raha ya ndoa, haoni burudani kuishi kwenye ndoa, anaamua kutoka. Sasa maisha ya ndoa kama ni haya, bora nikaishi peke yangu. Changamoto sio kwamba hautaki kuishi kwenye ndoa. Changamoto ni kwamba una ganzi la meno kwenye meno, una ganzi la meno, hauoni raha kukaa ndani ya ndoa, ndio maana unapenda kuishi peke yako. Yaani mimi kuolewa hata sitaji kabisa, ganzi tu. Husikii kama unahitaji kuwa na mwenzako, husikii. Hebu mwambie mwenzako, yaani hujisikii kabisa. Yaani mimi sibabaishi kabisa, mimi sibabaiki. Kama akienda aende. Yaani haujisikii kabisa kama unamhitaji, haujisikii kabisa, hujisikii. Ganzi. Hebu muulize, hujisikii kabisa kama unamhitaji. Msinibabaishe mimi. Hii kazi sio kila kitu. Tapata nyingine, tapata nyingine. We, hiyo yenyewe utoaga na rushwa hiyo. Utapata kweli? Issue ni ganzi la meno. Leo hii hilo ganzi tunaliondoa katika jina la Yesu. Nasema tunaliondoa hilo ganzi kwa jina la Yesu. Tutapiga mswaki kwa damu ya Yesu. Haleluya. Ganzi lazima liondoke. Lazima uanze kuchakata mambo magumu. Nasikia nikwambie mwana wa Mungu, ukiwa na ganzi unaweza ukafanya mambo lakini sio magumu. Yakianza kuwa magumu tu unashindwa. Ukiwa na ganzi la meno unakuwa kwenye ndoa ikiwa na raha, ikibadilika changamoto ikiwa kidogo tu unashindwa kuvumilia. Yaani wewe ni kama mfuko wa nailoni, huwezi kukaa karibu na moto, lazima uyeyuke.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaswaki kwa damu ya Yesu. Nasema tunaswaki kwa damu ya Yesu. Nasema tunaswaki kwa damu ya Yesu. Tunaswaki kwa damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naeleweka hapa vizuri leo. Sijui kama naeleweka vizuri. Kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ile ya 10, Yeremia sura ile ya 31. Mungu anasema hivi. Mungu anasema hivi. Siku zile hawatasema tena, baba za watu wamekula zabibu kali na meno ya watoto wao yametiwa ganzi, bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kila mtu alaye zabibu kali meno yake yatatiwa ganzi. Yaani naomba hivi, huu mstari wa muhimu sana. Kama wewe ndio mwizi wa sadaka, hiyo ngoma ikae juu yako mwenyewe, kwa watoto wako isiende. Yaani Mungu akunyooshe wewe mwenyewe. Tunawaombea hao watoto hao ambao hawajui wewe umezuia sehemu ya asili. Tunawaombea rehema hao. Ngoma ibaki juu yako mwenyewe. Mwambie mwenzako ibaki juu yako. Pambana na hali yako. Sio unatuponza hapa. Asema bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kila mtu alaye zabibu kali meno yake yatatiwa ganzi. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano nililolifanya na baba zao katika siku zile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nilikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao. Nitatia sheria yangu ndani yao. Nitatia sheria yangu ndani yao. Watu kula sehemu za kumi, watu kula vya Mungu, kwa sababu sheria ya Mungu haiko ndani yao. Watu wamelishika neno vinywani, haliko moyoni. Operation namba 2 ya leo ni sheria ya Mungu ikae ndani yako katika jina la Yesu. Sheria ya Mungu ikae ndani yako, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatafundishwa tena, hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe, maana nitausamehe, maana nitausamehe uovu wao, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena, wala dhambi yao sitaikumbuka tena, wala dhambi yao sitaikumbuka tena, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Bwana Yesu anasema atasamehe dhambi yako, wala dhambi yako hataikumbuka tena. Atasamehe uovu wa baba yako, wala dhambi hataikumbuka tena, hataikumbuka tena. Jioni ya leo tunamlilia Bwana, tunamwambia Bwana, kama neno lako linavyosema, samehe uovu dhambi yetu usikumbuke tena. Afanye agano na wewe, afanye agano na nyumba yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Naomba tusimame. Kanda la basi. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito
Kijito cha
kaso nizame kuoshwa humo Bwana, kwa hiyo sema kijito cha nizame kuoshwa humo sema kijito
Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Namsifu Bwana, Bwana wangu, Namsifu Bwana, Bwana wangu milele, milele. Bwana, nakusifu wewe, Bwana wangu Yesu, hakuna kama wewe Bwana, mwingi wa rehema. Bwana, nakusifu wewe, nakusifu wewe. Neno lako Yesu
Yes, Lord.
linanipa uzima. Nikifika nitaimba, umeniponya. Neno lako Yesu Damu yako umenirehemia Bwana, nikifika Yawe nitaimba Baba, umeniponya, umeniponya Bwana, nakuahidi nikifika sitaacha kuimba. Bwana wangu.
Nasikia kuitwa kwa sauti yako, nikasafishwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea chini pako, ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea chini pako Yesu, chini pako. Nimesogea Bwana. Mwambie Bwana nimesogea Yesu. Chini pako. Ni safi, ni safi kwa damu. Ya kuangikwa kwako Bwana, ya kuangikwa kwako Yesu, ya kuangikwa kwako, kwako. Nimesogea Bwana. Imba kwa kumaanisha, imba kwa kumaanisha, mwambie Bwana nimesogea. Chini pako ni safi, ni safi Bwana, ya kuangikwa kwako.
Dhambi zetu tena. Anasema atasamehe uovu wako na hatazikumbuka dhambi zetu tena. Hebu nenda mbele za Bwana kwa moyo wa toba. Nenda mbele za Bwana kwa moyo wa toba. Nenda mbele za Bwana kwa moyo wa toba. Amesema ya kwamba nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, lalueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana. Hebu nenda mbele za Bwana kwa moyo wa toba. Nenda mbele za Bwana kwa moyo wa toba. Mimina moyo wako mbele za Bwana, wala usiangalie kushoto wala kulia. Nenda mbele za Bwana kwa ajili ya toba. Ukisikia kupiga magoti sawa, ukiona kupiga mbele madhabahuni pa Mungu sawa, hiyo ni bora zaidi. Nenda mbele za Bwana kwa ajili ya toba. Wewe unajua ni kwa namna gani umekwama, wewe unajua ni kwa namna gani umechelewa, unajua ni kwa namna gani umecheleweshwa na hizo roho. Wewe unajua ni kwa namna gani huo uovu wa wazazi umekuchelewesha. Wewe unajua umekwama mahali gani. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Mtu wa Mungu, ukisikia kulia, wewe acha machozi yatoke, ndiyo toba yenyewe hiyo. Ukijisikia kusogea mbele ya madhabahu ya Mungu hapa, wewe sogea tu, ndiyo toba yenyewe, ndiyo toba yenyewe. Natamani nione watu wakimlilia Bwana, natamani nione watu wakimimina yao mbele za Bwana, wakimwambia Bwana katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Wakimwambia Bwana katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Wakimwambia Bwana katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Tumekutenda dhambi Bwana, tumehukumiwa sawasawa na matendo yetu. Haujatuhukumu Bwana kwa hila, ulituhukumu sawasawa na matendo yetu. Bwana, tunaomba rehema. Baba, tunaomba rehema. Yesu, tunaomba toba, tunaomba utusamehe Bwana. Tumekuibia wewe zaka, tumekuibia wewe dhabihu, tumezuia sehemu ya siri, tumekuibia Bwana, tumezuia sehemu kwa siri, tumezuia sehemu, tumezuia sehemu, kama Kaini, kama Kaini, kama Anania na Safira. Baba, tunaomba rehema. Mauti imeingia malangoni mwetu, mauti imeingia kwenye ndoa zetu, mauti imeingia kwenye kazi zetu. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema katikati ya ghadhabu. Baba, kumbuka rehema katikati ya ghadhabu. Yesu, kumbuka rehema. Yesu, kumbuka rehema. Umesema ya kwamba jiosheni, takaseni, uondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu. Umesema mwenyewe Bwana, umesema mwenyewe Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba toba. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Maisha ya ganzi yamekuwa maisha yetu, maisha ya kufa kufa, ndoa zinakufa, biashara zinakufa. Tunaomba rehema. Mifugo inakufa kwa sababu tumezuia sehemu yetu, tumezuia sehemu ya sadaka. Tunaomba rehema Bwana. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema kwako. Vitu vyetu haviishi, vitu vyetu vinakufa kufa, ni kwa sababu tulizuia sehemu, tulizuia sehemu, mauti ikaingia, mauti ikaingia, imetuacha ukiwa, imetuacha yatima, imetuacha mafukara, ni kwa sababu ya uovu wetu wenyewe. Baba, katikati ya ghadhabu, Baba kumbuka rehema, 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 katikati ya ghadhabu, Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka rehema. Inaomba rehema, inaomba toba, inaomba rehema Bwana, inaomba toba. Ndiyo Bwana, tumekuibia wewe zaka na dhabihu, laana imekuwa juu yetu, mabaya yametupata Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunasogea mbele zako, tunaomba rehema Bwana. Katikati ya ghadhabu, Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka rehema. Usituhukumu Bwana kwa ghadhabu na hasira yako. Katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Baba, ninaomba urehemu hao watoto wako, rehemu familia hiyo, rehemu hicho kizazi, rehemu hao watoto wanapita kwenye nyakati ngumu, wanapita kwenye majira magumu.
Sababu ya uovu wa wazazi wao, kwa sababu ya ubaya wa wazazi wao, wamekuibia wewe Bwana, wamekuibia Yesu. Tunaomba rehema, hatukujua sheria yako Baba, tulinena kwenye vinywa vyetu, lakini haikuandikwa ndani ya vibao vya mioyo yetu. Tunaomba rehema, tunaomba toba. Ninaomba rehema na mimi mtumishi wako. Yawezekana Bwana sikuyasema haya, sikuyafundisha kwanza. Baba, naomba rehema. Yawezekana wangejua, yawezekana wangejisahihisha. Ninaomba rehema kwa ajili ya watumishi wako ambao wamepita kwenye madhabahu hii. Yawezekana Bwana walinyamazia jambo hili, waliacha kufundisha kweli yako, kila mmoja akafundisha yale ya ujazayo moyo wake. Baba, tunaomba rehema. Yesu, tunaomba toba katikati ya ghadhabu. Kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Bwana. Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunaomba utuhurumie. Tunasogea madhabahuni pako, tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana, tunaomba rehema Kristo, kwa damu ya agano lako, kwa damu ya Yesu Kristo, tunaomba rehema, tunaomba rehema Bwana. Usifiche uso wako, usifiche uso wako, usifiche uso wako Baba, tunapokuita tena jioni ya leo Baba, jidhihirishe. Tunaomba rehema, tunaomba toba, tusamehe Bwana kila uovu tulioufanya kwa kujua na kwa kutokujua, uovu wa wazazi wetu ulioleta ganzi la meno kwenye maisha yetu. Baba, tunaomba rehema. Tarabashaka tarabasaka rinda rabasaka rabazinda rikurubusaka rikarabasaka rindurubusiria. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba rehema. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, tubia uovu. Mwana wa Mungu, tubia uovu. Mwana wa Mungu, tubia uovu. Mkono wa Bwana haujapungua hata usiweze kuokoa. Mkono wa Bwana haujapungua hata usiweze kuokoa. Wewe mwambie Bwana, omba rehema katikati ya ghadhabu, akumbuke rehema. Katikati ya ghadhabu akumbuke rehema, akumbuke rehema, akumbuke rehema, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, turehemu, rehemu nyumba zetu, rehemu familia zetu, rehemu watoto wetu Bwana, usituache Bwana. Tumekuibia zaka, tumekuibia dhabihu, tumekuibia matoleo. Baba, turehemu, turehemu Bwana, turehemu Bwana, hasira yako isiwe juu yetu. Karabashandarabasa. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba toba Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya kazi zetu ambazo tulikuibia dhaka kupitia huko. Tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya kazi za shamba, kwa ajili ya kazi za mifugo ambako Bwana tulizuia sehemu kwa siri. Tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya biashara zetu, kwa ajili ya kazi zetu ambako Bwana tulizuia sehemu ya siri kwa siri. Baba, turehemu Bwana, tusamehe. Ndio tumekuibia, tumestahili ghadhabu yako na hasira yako. Baba, tunaomba uturehemu tena katika jina la Yesu. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana. Kandarabasi. Inua mikono yako juu, unaweza kusimama sasa. Unaweza kusimama. Sema ee Bwana Yesu, kwa sauti kubwa, kwa sauti yenye nguvu, sema ee Bwana Yesu, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, kumbuka rehema. Ninaomba toba kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya familia yangu. Yawezekana laana na mauti imeingia nyumbani mwangu kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya kuzuia sehemu ya sadaka, kama ambavyo ilikuwa kwenye nyumba ya Anania na Safira. E Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa uovu wa wazazi wangu ulioleta madhara kwenye maisha yangu. Maisha yangu yamekuwa ya ganzi, yamekuwa ya ganzi la meno. Ninaomba rehema kwa ajili ya kila uovu wa baba yangu na mama yangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba rehema kwa kizazi cha kwanza cha walionitangulia. Naomba rehema kwa kizazi cha pili cha walionitangulia. Naomba rehema kwa kizazi cha tatu na cha nne cha walionitangulia. Bwana Yesu, katikati ya ghadhabu yako kumbuka rehema. Baba zangu walitenda dhambi na sasa hawapo, na mimi nimechukua maovu yao. E Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba kwa kila uovu wa walionitangulia. E Bwana Yesu, ninasogea mbele zako mimi na jina langu, ninaomba rehema kwa ajili ya ukoo. Hebu nena mbele za Bwana kwa ajili ya toba. Natamani tuombe toba kwenye wazazi wako. Omba toba kwenye wazazi wako. Kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao Bwana, Mungu amesema ya kwamba anawabatiliza uovu. Nena mbele za Bwana, omba toba kwa majina yao, kwa majina yao, kwa majina yao, kwa majina yao. Baba Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, tunaomba rehema, tunaomba toba kwa ajili ya wazazi waliotangulia, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili na kizazi cha tatu na cha nne. Baba, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Ukiwepo uovu wowote, ikiwepo laana yoyote ya mauti iliyohama kutoka kwao na kutufuata, ikiwepo ganzi la meno lililotoka kwao na kuja kwetu, E Mungu wa rehema, kama neno lako lishivyo, ni wasema ya kwamba kila roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, wala baba hata uchukua mzigo wa mwana, wala mwana kuchukua mzigo wa baba yake. Baba, tunaomba rehema, ukiwepo uovu wote uliokaa juu yetu, Baba tunaomba rehema, maana wewe ulikufa kwa ajili yetu. Adhabu ya amani yetu Bwana ilikuwa juu yako Yesu Kristo. Tunaomba rehema, peleka damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu kwenye ukoo, peleka damu ya Yesu kwenye ukoo, peleka damu ya Yesu kwenye vizazi vyote, peleka damu ya Yesu kwenye vizazi vyote, peleka damu ya Yesu kwenye vizazi vyote, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, ikanene mema, ikanene mema, kinyume cha laana, kinyume cha maagano, kinyume cha laana, kinyume cha kila laana. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu. Ikiwepo maagano yoyote, ikiwepo kafara zozote, ikiwepo uovu wowote uliotokea kwao, tunapeleka damu, tunapeleka damu. Peleka damu ya Yesu mwana wa Mungu, ndio, peleka damu ya Yesu. Hapana, usikae, simama uombe kwa ujasiri. Peleka damu ya Yesu, ikiwepo laana, ikiwepo manuizo yoyote, ikiwepo uovu wowote, peleka damu, peleka damu, peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya agano jipya, ikutenge na mabaya yote, ikutenge na laana za ukoo, ikutenge na kafara za ukoo. Ndiyo, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ukiwepo uovu wote wa kurithi, karaba shanta raba saka rikanda raba saka raba zika rikorobosaka, peleka damu ya Yesu, ndio, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye kizazi, peleka damu ya Yesu kwenye kizao, peleka damu ya Yesu kwenye uzao wako. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inanena mema kinyume cha laana, inanena mema kinyume cha uovu wa nyumbani, ikanene mema damu ya Yesu, ikanene mema. Ikiwepo ganzi la meno lolote lililotokea kwa wazazi wako, peleka damu, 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 Damu, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu kwenye familia, damu ya Yesu kwenye ukoo, damu ya Yesu kwenye familia, damu ya Yesu kwenye ukoo, damu ya Yesu kwenye familia, damu ya Yesu kwenye ukoo, damu ya Yesu kwenye familia, damu ya Yesu kwenye ukoo. Hilo ganzi la meno kwenye hicho kizazi, haya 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 haya, ni damu ya mwana kondoo. Robo saka tarabasaka rikurubo saka ndarabasiria. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Peleka damu, peleka damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio utakaso, damu ya Yesu ndio utakaso, damu ya Yesu ndio inasamehe, damu ya Yesu ndio inaondoa dhambi, damu ya Yesu inafuta uovu. Wewe peleka damu ya Yesu. Napeleka damu ya Yesu kwenye kizazi changu, napeleka damu ya Yesu kwenye uzao wangu, uzao wa babu, uzao wa bibi, uzao wa baba, uzao wa shangazi. Napeleka damu ya Yesu. Ikiwepo laana yoyote, ukiwepo uovu wowote niliyourithi kutoka huko, oh, ninauondoa kwa damu ya Yesu, ninauondoa kwa damu ya Yesu. Karabashanda rikurubusaka, peleka damu ya Yesu. Wewe peleka damu ya Yesu. Tayari unaona wepesi, unasikia wepesi wa kuomba, unasikia wepesi wa kuomba. Damu ya Yesu inakutetea, damu ya Yesu inakutetea, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako juu tena, sema: Ee Bwana Yesu, asante kwa kunisafisha, asante kwa kuondoa uovu kwenye kizazi changu. Ninasimama sasa kama mtoto wako anayependwa na wewe. Ninasimama sasa kama askari wa mbinguni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila uovu, kila uovu, kila nguvu za giza zilizojiingiza kwa uhalali wa uovu wa wazazi wangu, Bwana Yesu amenisamehe. Ewe shetani uliyepata mlango wa kunitesa kwa sababu ya uovu wa sadaka, Bwana Yesu amenisamehe. Roho ya mauti iliyokaa kwenye biashara, kwenye familia kwa sababu ya uovu wa sadaka, Bwana Yesu amenisamehe. Ninaamuru sasa kila roho ya uharibifu, kila roho ya mauti iliyokaa kwenye maisha yangu iondoke, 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 iondoke. Roho ya mauti kwenye biashara, roho ya mauti kwenye ndoa, roho ya mauti kwenye uchumi, roho ya mauti kwenye afya, roho ya mauti kwenye nafsi yangu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka ya kukaa juu yangu, ya kukaa ndani yangu. Achia, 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 achia. Haya, kemea hiyo roho, kemea kila uharibifu uliokaa. Haya, kemea, haya, kemea, haya, kemea, haya, kemea. Kemea, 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 kemea kwa damu ya Yesu, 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 kemea kwa damu ya Yesu. Rabasaka, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti uliyekaa, ewe mauti uliyekaa kwenye hiyo familia kwa uhalali huo, Yesu amemsamehe, Yesu amemsamehe, Yesu amemsamehe, Mwana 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 Yesu amemsamehe.
Asante kwa kifo chako msalabani ambacho ni hakika ya kwamba wewe ulikuja kunitafuta. Asante kwa sadaka ya damu yako iliyomwagika mara moja msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu. Asante Bwana Yesu, kwa sababu ni kwa damu yako ninatakasika, ni kwa damu yako ninakuwa na nguvu nyingine, ni kwa damu yako ninasamehewa dhambi, ni kwa damu yako ninaingizwa katika agano jipya, si kwa agano la kwanza ulilolifanya na wazazi wangu, bali kwa agano la damu yako ambalo ni agano la milele. Nami e Bwana, ninajiunganisha na madhabahu yako kwa damu yako ya thamani na kwa Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni akubariki na kulinda. Mungu Mwenyezi akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Ibarikiwe kizazi cha tumbo lako, ibarikiwe kapu lako la kukandia. Mungu na akufanye kuwa heri popote uendapo. Ubarikiwe mjini, ubarikiwe vijijini, ubarikiwe mashambani, zibarikiwe kazi za mikono yako na mifugo yako ikabarikiwe. Mungu akufanye kuwa heri katikati ya mataifa. Watu watakapokuona wewe wakamuone Bwana kwenye maisha yako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimekubariki sasa na hata milele. Amen. Pigie Yesu makofi mengi. Karibu.